Ndugu yangu, yani hapa unaponichukua hapa ndo nilikuwa natoka hospitali.
Kilingeni teni, kilingeni teni, ngoma ngoma vundi nogo. Kapopo.
Kwa nini ulitaka kufanya zinaa na mteja wako? Mbona hatukuagiza kufanya hivyo?
Nisamehe sana Kapopo.
Na wala misingi ya kazi yetu haisemi ufanye hivyo.
Nisamehe Kapopo. Mteja wangu sawa.
Unakosea.
Mteja wangu sawa. Nisamehe Kapopo.
Unakosea.
Nisamehe sana Kapopo.
Tuahidi kwamba hautorudia.
Nisamehe sana Kapopo.
Hautorudia.
Haya.
Kesi ya Zuu mbona umeinyamazia? Wakati amefanya mengi mabaya,
Ewa. Sawa. Mokesi wazu sawa.
alikutumia vibaya.
Haya.
Hatujamalizana naye bado, na wewe umekaa kimya.
Haya. Nisamehe sana.
Hili jambo tutalifanya wenyewe.
Unasafiri, unasafiri, unasafiri salama, unasafiri, unasafiri Kapopo, unasafiri salama, unasafiri.
Sasa mbona mmenileta huku bro? Mimi nimefanya nini sasa?
Robi, kutana na Mpoka hapo.
Ndugu zangu, mimi nimefanya nini? Kwani mimi nimefanya nini jamani?
Wewe ndio uliomwaga damu yangu.
Mlaza, mimi nimemwaga damu ya nani?
Yaani wewe umesahau ulichokifanya. Unakumbuka kwamba ulimpa madawa ukaflash mimba yake, ile mimba ya Bahati.
Mimi kweli nitoe mimba ya Bahati wakati mimi ndo nimepambana kuhakikisha Bahati anakaa sawa? Nimetoa damu yangu kuhakikisha Bahati anakuwa mzima, afu leo unakuja kunituhumu kwa tuhuma za kijinga kama hizo kwamba mimi nimetoa mimba ya Bahati.
Wewe umetoa damu wapi? Lini? Kama damu, mbona mimi sijaambiwa niende nikatoe damu yangu mimi? Ile ni damu yangu.
Ndugu yangu, yani hapa unaponichukua hapa ndo nilikuwa natoka hospitali.
Mpoka, fanya kazi yako.
Sikiza nikwambie. Hii kazi inatakiwa ifanyike usiku. Itaisha.
Okay,
Bahati, vipi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Sasa hivi unaendelea vizuri? Hata mimi naona unaendelea vizuri kabisa. So unaona. Hebu tuone tukaangalie machoni. Weka inua macho juu. Sasa hivi unaendelea vizuri, sawa? Kwa hiyo tutakuruhusu, sawa? Ehe, leo tutakuruhusu. Wewe ndo uko naye, si ndio? Sasa mgonjwa wetu anaendelea vizuri. Kutokana na damu yake sasa hivi iko vizuri, kwa hiyo tutamruhusu aende nyumbani. Sawa?
Sawa dokta.
Baraka mwanangu. Baraka njoo nishike. Ui, Mungu. Ui, nini kina nani? Ui, Mungu. Ui.
Uliniitia watu ukanifukuza. Leo nimerudi, tuondoke.
Msiende.
Bibi, kwani mama yuko wapi?
Mjukuu wangu, hata najua basi. Si unajua mama yako akitoka hapa hata kuaga haagi. Sasa siwezi jua. Atakuwa amefuatilia pengine masuala ya baba yako. Kwa hiyo tumsubirie tu hapa, mwanangu atakuja.
Mimi sasa naona usingizi, nataka nikalale.
Baraka, kwa unataka kuniacha hapa peke yangu mjukuu wangu? Ngoja tumsubirie wote, sawa?
Aya.
Mama atakuja tu, kuwa mvumilivu.
Aya. Bibi, mama huyo.
Nenda kafungua. Vipi huko hospitali?
Huko hospitali salama kabisa, na pia mgonjwa wetu kidogo anaendelea vizuri kama unavyomuona hapa.
Namuona kidogo afadhali. Pole sana Bahati.
Asante, nashukuru.
Maana changamoto zilizokukuta sio ndogo. Jambo la kumshukuru Mungu mwanangu. Yaani mpaka nakuona hivi.
Mama Mautanga, nilikuwa na ombi kuhusu Bahati.
Ndio.
Nilikuwa naomba Bahati akae hapa ndani ya siku chache hizi. Kwa kuwa nyewe mko wengi hapa atapata sapoti.
Sawa. Hamna tatizo. Pia hapa nilipata changamoto.
Changamoto gani hiyo?
Walikuja maaskari humu ndani wakaja wakamkamata Mautanga.
Alikamatwa toka lini na imekuwaje kwaje?
Yaani mimi toka nimetoka hospitali siku hiyo nakuja hapa namkuta mjukuu wangu analia. Kumuuliza akaniambia kwamba wamekuja maaskari hapa, wamemuonyeshea baba picha, basi ikabidi waondoke naye. Ni changamoto kubwa sana. Yaani mpaka naona sasa naelemewa huko kichwani kwa mawazo. Na hata hivyo hapa Zuru toka alivyotoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa sijui ni nini kimemkuta huko. Nazidi kuchanganyikiwa. Yaani ndo tumekaa hapa tunahangaika na mawazo.
Pole sana. Mbona ni changamoto kubwa sana hii.
Yaani kiukweli mwanangu, nazidi kuchanganyikiwa. Yaani naona kabisa naelemewa na huu mzigo niliokuwa nao kichwani.
Kwa hiyo mama yake ametoka toka lini?
Toka asubuhi.
Tumsubirie, anaweza akarudi.
Sawa. Mimi sina shida juu ya Bahati kubaki hapa kwa sababu kwanza Bahati ni mtu ambaye mimi nimemzoea sana na nilikaa naye vizuri sana. Sio vibaya akawa hapa na nitamwangalia tu kwa sababu ni mwanangu pia. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka.
Nashukuru sana.
Baba. Basi nisamehe.
Wewe vipi? Rudi. Rudi huku. Rudi.
Nisamehe bla.
Rudi. Wewe mjinga wewe. Nitakupunguza vidole hivi. Sawa?
Basi.
Sikia harufu yake. Unasikia harufu yake?
Siondoki tena hapa.
Kababa.
Nimerudi. Nimekuletea mtu wako.
Mozo umekuja.
Usije kufanya makosa kumfungulia hapa.
Utakaa kwenye himaya yangu mpaka useme basi. Umekuwa mjeuri sana wewe. Unapiga teke Kiringe. Unapoteza watu, unanitumia mubaya mpaka na banwa mbavu mimi na kapopo huyo. Sasa utakaa na maujauri wako. Utakaa hapo wewe.
Action.
Baraka, mbona umekaa kiunyonge hivyo mjukuu wangu? Au nikakuletea chai unywe? Sasa unataka nini?
Nimemkumbuka mama.
Umemkumbuka mama? Mjukuu wangu, mama yako atarudi. Usiwe na wasiwasi. Umesikia? Mama atarudi tu. Basi nikakuwekee chai. Hataki hata kunywa chai.
Oh.
Karibu.
Kwema.
Kwema kabisa, karibu.
Asante za hapa.
Salama kabisa ndugu yangu.
Mume wangu vipi? Marahaba mzima. Mbona umenuna tena?
Hati anasema amemkumbuka mama yake.
Babu, jamani mimi mpenzi wako sinipo hapa.
Haya ni mpaka nachanganyikiwa kwa kweli.
Shoga yangu. Sasa huyu mtoto utamfanyaje?
Yaani mamake huyu toka siku alioondoka mpaka hivi na leo hajarudi.
Sasa ndugu yangu, na wewe kama huyo mkweo mazuri yapi aliyokufanyia wewe mpaka uwe na wasiwasi kiasi hicho? Eh? Mambo kibao kwa kufanyia. Sasa huyu mtoto utamfanyaje? Mama yake wenyewe inawezekana huko anadanga huko. Kazi unayo. Acha tu. Kaa hapa, kazi unayo shoga yangu. Sijui utambeba na mbeleko gani mtoto.
Mimi sijui hata kimemkuta nini mkwe wangu jamani. Mpaka muda huu hajarudi, na sio kawaida yake kabisa. Ni siku zimeenda.
Shoga yangu, inawezekana alipomtoa mtoto wako na huko sasa hivi anakula maisha yake na watu wengine. Eh? Wewe inapotakiwa tu sasa hivi umlee mjukuu wako maisha yaendelee. Usimnini yule gumegume aliyoshindikana na mtume